Anda Mumias East kwa Peter Salasya, nasemaje? Ate munasemaje? Watu ya mnasemaje? Watu ya Mumias East mnasemaje? Watu ya Peter Salasya mnasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione harambee. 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 Wewe wachana na hiyo mtu. Wewe leta hiyo kuku. Wacha lete, wacha lete. Wacha lete. Wacha lete, wacha, wacha, wacha. Wewe lete hapa. Wacha lete yeye. Lete yeye hapa. Haya wewe, wacha akuje. Wacha lete kuku. Asante, asante, asante. Asante. Haya, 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 haya. Asante, asante. You. Haya, asante, ndio hiyo kuku ameniletea. Asante sana. Haya we leta hiyo kuku. Sasa harambee. Wacha nisikie kama nyinyi watu ya one term. Si Ruto wako hapa Kakamega State Lodge. Si anakula ugali hapo? Akiwa na Musalia na Weta wakiuza Waluhya. Weta na Musalia wanauza nyinyi bei ya jioni. Wacha nione harambee. Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Emwifi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Asante sana. Mimi naona mumechoka na Kasongo. Wangapi wamechoka na uongozi wa Kasongo? Bas, mimi Riggy G nimefika hapa kuja kutafuta familia yetu, our cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze? Wangapi wanasema Makuzo tufukuze Kasongo, tufukuze Kasongo? Bas, mimi nimekuja kutembelea my cousins kusema mimi nitakuwa mtu mbaya nikijua familia yangu inapangiwa na mimi ninajua nikose kuambia nyinyi. Nitakuwa mimi si mwaminifu kwa familia. Blood is thicker than water. Our cousins, our cousins. Mimi tumekaa na Kasongo na watu ya mlima. Ametuumiza, ametudanganya. Mimi siwezi kubali nikae mlimani nikose kufika hapa kwa makuzo wangu hapa magharibi niwapatie habari vile Kasongo amepangia nyinyi, na mkiangukia hiyo mtego mtapata shida. Mimi nilikuwa hapo na Kasongo na Wetangula na Musalia na yule Soprano alikuwa hapo. Unajua Soprano? Ile deputy president Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Sasa pale nyumbani nimeonesha Ruto kivumbi. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa Wetangula na Musalia tukaketi, wakaambia William Ruto, Waluhya watakuunga mkono kuwe rais, lakini tunataka tuandikanie yale mambo utatufanyia ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kasongo akasema hakuna shida, hata hakuna haja kuandikania. Mimi mnajua ni mtu nimeokoka. Akatoa Biblia, akaanza kusoma Biblia. Wetangula akasema bana, lazima tuandikani. Maandishi kaandikwa. Hiyo mkataba iko hapa ya jamii ya Western Kenya. Ile mlipangiwa na Kasongo na Wetangula yote iko hapa. Hapa. Iko hapa mambo yenu. Nisome? Haya. Sasa hii ni mkataba ilisainiwa tarehe 5 mwezi ya 4 mwaka wa 2022 kati ya William Ruto Na Wetangula na Musalia. Kwa hii mkataba ikikubalika ya kwamba jamii ya Mulembe wataunga William Ruto mkono, na wakiunga ye mkono wakipita, kuna yale ambayo ilikubalika na ikaandikwa hapa. Ya kwanza ni kwamba William Ruto akipita, Musalia Mudavadi atapewa kiti akuwe waziri mkuu. Ya pili, Kasongo akipita, Wetangula Masika atakuwa kinara wa bunge la kitaifa kama spika. Hiyo ni mambo ya Wetangula na Musalia, wakaangalia mambo yao kama watu binafsi, na hiyo ilitimizwa. Musalia akapatiwa kiti yake na bibi yake, Wetangula akapatiwa kiti yake na mabibi zake, si ndio? Si mnanielewa hapo? Sasa ikakuja sasa mambo ya Waluhya, ikaandikwa pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of natural resources, the Kenya Kwanza Alliance Administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting from 2022 to 2027. Ikakubalika mambo lazima ifanyike ndani ya miaka ta, na mambo hiyo ikaandikwa hapa ifuatavyo. Number 1, completion of all existing incomplete or stalled bitumen road projects within the aforesaid counties as at 9th August 2022. Project zote ambaye zilikuwa zimekwama lazima zikamilike ndani ya miaka 5. Kunazo zimekamilika? Ni uongo si uongo? Haya, point number 2, to construct accumulative 1,000 kilometers of new bitumen roads in Western Kenya, in Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga and Trans Nzoia. Wakakubaliana rami mpya kilomita 1,000 ndani ya miaka 5. Kunayo imejengwa? Establish, allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory, as well as other sugar factories. Instead ya kuweka pesa ya kuweka mtambo mpya Mumias na Nzoia, Kasongo akapanga na Wahindi, akanunua Mumias na akanunua Nzoia. Number 4, establish manufacturing industries for fisheries, agro-processing, mining and other programs. Kuna factory imejengwa hata moja? Electrification of households in every home in Western Kenya. Mumewekewa stima? Provision of domestic water and water for irrigation in Western Kenya. Iko maji mumepata? Iko ya kukunywa na ya kulima? Sasa ukweli ni kwamba yale yote iliandikwa, ile imetimizwa ni ya Musalia Mudavadi kama mtu binafsi, ile imetimizwa ni ya Wetangula kama mtu. Mambo ya Waluhya yote Ruto aliandika hapa, hakuna hata moja amefanya. Hii agreement ilisainiwa na William Ruto, UDA, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Veronica Maina, Simon Gikuru na Christantus Wamalwa. Alafu shahidi wakili ni Soprano, na akaandika hapo akasema, I, Professor Kithure Kindiki, being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner of oath appointed under Section 2 of the Oath and Statutory Declaration, hereby confirm and attest that I was present at the signing of this agreement and so witnessed the aforenamed persons append their respective signatures hereunto, thereby executing this agreement on the date herein above stated. Kwa hivyo Wetangula na Musalia hamwezi ruka hii mkataba.
Soprano mwenyewe alikuwa hapo, akaweka kidole ya kwamba inatakana namna hiyo. Kwa hivyo watu ya jamii, mligongwa hamkugongwa? Mligongwa hamkugongwa? Sasa leo asubuhi Kasongo alikuwa na Musalia na Wetangula, ati wanapanga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi. Mtakubali? Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao, wakawacha nyinyi kwa mataa. Wanataka sasa ati Wetangula apewe president 2032, ati Musalia anataka deputy president. Sasa kama ile walipewa ilikuwa yao wakasahau nyinyi, itakuwaje? Na mimi niliita Musalia, nikaita Weta, nikaambia Omwami, hii mtu ametusaliti. Wewe Wetangula kiti ulipata, wewe Musalia ulipata, mimi Riggy G nilipata, lakini amedanganya watu yangu. Mimi nataka kudemand barabara, maji na ile mambo tuliahidiana. Mimi nataka tusaidiane tukiwa wengi. Kwanza wewe hata uko na kizungu kali utusaidie. Twende tukutane na hii mtu tumuulize mambo ya wananchi iko wapi? Nikasema mimi nilipata deputy president, wewe ulipata prime cabinet, wewe ulipata speaker, lakini watu wetu hawana chochote. Musalia akaniambia, Omwami, mimi unajua nimeumia sana. Hiyo maneno ananiambia hapana. Wacha mimi nichunge hii kazi, tukiwa na mama Tesi tunaweza pata matatizo. Nikamwambia Omwami, lakini Waluhya hawana chochote, wewe umepata yako. Akasema inafika pahali unafikiria mambo yako kwa sababu mimi niko na bibi na watoto. Nikauliza Weta, Weta akasema wewe Riggy G, hii mtu ni mkali. Hii Kasongo hii. Mimi naweza leta hii maneno anitoe speaker. Na hii kiti si mbaya. Mimi natembea na ndege nini marupurupu. Weta akaniambia hiyo maneno mimi siwe. Mimi ndio nikaenda kwa Kasongo. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia Kasongo, ulidanganya watu ya mlima. Barabara ya Mau Mau ulisema utamaliza, hujamaliza, nataka umalize. Mambo ya maji ulisema utalete, nataka. Wewe ulisema pesa ya deni ya kahawa utaleta bilioni 7, lete. Nikamwakia Kasongo. Ndio akaanza kunipangia. Akasema hii mtu vile anaitisha mambo ya watu yao, akikaa kwa hii serikali ataharibu Weta na Musalia. Na atawaambukiza hii ugonjwa ya kutetea wananchi. So dawa nifukuze hii Riggy G. Akaita Weta. Akamwambia Weta, si wewe ndio speaker? Si nikupatia hii kiti? Unafikiri nilikuwa nakupatia nini? Wewe panga njama hii Riggy G aende nyumbani. Kwa sababu atachafua. Akienda kuongea mambo kwa Waluhya vile anaongea, ataharibu hii Waluhya kichwa. Kwa sababu ameanza kuitishia hao mambo mingi. Na hii serikali tulitaka kwanza tujipange sisi wenyewe. Mimi ni rais, wewe ni speaker, wewe ni prime cabinet. Hii maneno Riggy G analeta ni ya nini? Sisi tukule kwanza, alafu wengine watakula baada. Ndio Weta akanipangia njama. Bila nitafuku. Mimi nilifukuzwa kwa kutetea nyinyi. Nilitaka hii agreement ya Waluhya iheshimike kwa sababu iliandikwa mchana. Si ndio? Sasa mimi akanitoa akaweka mtu anaitwa Soprano. Ni mtu ya Yesa. Sasa anaitwa, naambiwa nikisema mnasema Yesa. Wewe Soprano, kuja hapa. Hii watoto ya Gen Z wananisumbua. Wananichora picha. Wananiweka kwa jeneza. Soprano, panga hiyo vijana wakamatwe, watekwe nyara, wengine piga risasi. Soprano anasema ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Sasa pale nimefukuza Kasongo mlimani, alikuja pahali kwa matanga, mliona? Akanikuta. Nikamwambia Kasongo, hakuna boma haina mzee. Hii boma ya mlima ni ya Riggy G. Ukiwa hapa wewe ni mgeni. Usilete kiherehere, usilete madharau, uketi hapo chini. Nikapatiwa microphone, nikamwangalia, nikajua hii mtu nimetafuta yeye siku mingi, si ndio? Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muongo na wewe ni muuaji. Nikamsomea dakika 28. Alikunywa maji chupa 16.
Kasongo angaishwe asiangaishwe? Niko na kijana yangu anakaa kama Salasya, anaitwa John Methu. Akaamuka, nikamwambia Methu, onana na hii mtu. Hiyo kijana ni ya miaka 34, ni rika hii ya Salasya. Akamwangalia Kasongo, akamwambia wewe ni muongo, ulitudanganya hii na hii na hatutaki mambo yako. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Shianda mnaheshimu Kasongo, lakini ama nyinyi mnaogopa Kasongo? Huyu kijana Peter Salasya, kuja hapa Peter Salasya. Huyu kijana wa huyu kijana, kura ambaye mlimpatia ilisaidia mimi. Siku Wetangula amepanga na Kasongo kunifukuza, huyu Salasya aliitwa na Wetangula akapewa milioni 10 anifukuze. Salasya akasema mimi ni maskini, mimi sina chochote, lakini sitaki pesa ya haramu. Riggy G hajafanya makosa yoyote, ametetea Waluhya. Mimi sitamfukuza huyu Salasya. Akaitwa akaambiwa apigie kura finance bill ya kuhangaisha Wakenya, akasema hawezi. Huyu ni kijana mdogo, lakini ako na akili kuliko akili ya Musalia na Wetangula imewekwa pamoja. Mimi nimekuja hapa leo Mumias East kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya jamii yangu nyumbani, kutoa shukurani kwa watu ya Mumias East kwa ile heshima huyu kijana alinipea kukataa kunidhulumu. Mimi nataka niseme asante. Na nimeenda leo kwa mamake mzazi kusema asante. Nikamwambia Mama Salasya, mama, nasema asante kwa kuzaa kijana na kumlea na njia nzuri, kwa sababu kijana huyu anasimama kwa haki. Mimi leo nikiwa hapa nataka kuomba, huyu kijana siasa yake imepita Mumias East. Huyu kijana ni kiongozi wa taifa la Kenya. Mimi nataka kuomba nikiwa hapa, mkubali munipatie huyu kijana, nitembee na yeye Kenya, nimulee vizuri, awe kiongozi katika taifa la Kenya. Mumenipatia huyu kijana, mtamchunga hapa nyumbani, mtamchunga. Mimi mkinipatia ruhusa nitatembea na yeye katika pwani, katika Ukambani, katika mlima, kwa Wamasai. Nataka Wakenya wajue Salasya ni nani. Na mimi naomba mchunge hapa nyumbani. Hata msipomuona mjue tunatafuta uongozi wa mbele kama kiongozi wa kitaifa. Mmenipatia Salasya, nitembee na yeye, mtamkinga hapa nyumbani. Wangapi wanasema nitembee na Salasya? Na kwa sababu huyu William Ruto anasema ati mimi ni mkabila, mimi nalea kijana anaitwa John Methu, huyo seneta wa Nyandarua, namlea akuwe kiongozi. Nataka ndio ajue mimi si mkabila, munipatie nafasi pia nimlee hii kijana akuwe kiongozi wa Kenya. Mumenipatia? Sasa wewe Salasya, nimeona umejenga nyumba mzuri. Tukiondoka na wewe, kwa sababu tutaenda Kenya, nataka upange vile hawa wakija nyumbani watakuta mama ya kupikia hao chai, si ndio? Salasya aoe asioe? Kijana aoe asioe? Aoe asioe? Si warembo wako? Sasa wewe Salasya, wewe utafute bibi mzuri, na ukitafuta hapa Kakamega ukikosa, ukuje pale Nyeri nikupatie Wanjiru ama Wanjiku. Eh? Aoe hapa. Aoe hapa. Asante sana. Thank you. Kuna huyu kijana anaitwa Kilio Malala. Ako wapi Kilio Malala? Huyu kijana anaitwa Kilio Malala ni deputy wangu. Nimemwambia rudi hapa nyumbani, aunganishe mawaya, atafute kiti ya gavana. Ikifika mwezi wa Disemba, Mkitengeneza mambo yake arudi tutembee na yeye Kenya. Mtaunga Cleo Malala mkono akuwe gavana wa Kakamega? Wangapi wanapitisha Cleo Malala akuwe gavana, akuwe gavana? Harambee! Barasa aende asiende? Barasa ni one term, si one term? Wangapi wanasema Barasa ni one term, one term, one term, one term? Basi mimi nimeshukuru sana. Mimi nitarudi tuongee, na ikiwezekana Salasya akikamilisha hiyo maneno apange harusi kubwa, mimi mwenyewe nitakuja kwa harusi ya Peter Salasya. Harambee! Harambee! Hata ile Mercedes itabeba harusi yake, mimi ndio nitatoa, si ndio? Na nitoe ng'ombe hata kama ni 100, si ndio? Mimi nimeshukuru sana sana. Kazi yetu ni kufukuza Kasongo, na tumekubaliana tutakuwa na one presidential candidate. Wangapi wanaunga mkono tukuwe na candidate moja? Mumepitisha? Tutafute kiongozi moja. Ikiwa ni Eugene Wamalwa mtamuunga mkono, ikiwa ni Kalonzo Musyoka mtamuunga mkono, na ikiwa ni Riggy G, ikiwa ni Riggy G, kwanza wakipatia mimi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Asanteni sana, thank you, thank you. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much. Thank you so much. Aya, bwana, ekhupira orio muno bwana okhwitsa bwana. Mulire. Ibasari yani khubona mutsa khunyola tsibasari mwesi mulanyola tsibasari. 60 million tunaweka sawa sawa. Murio muno bana befu baye maembe njendraga nanyo alala. Thank you so much.